Jumla ya warembo 20 wanatarajia kushiriki shindano la Dar Indian Ocean ambapo wamepewa udhamini wa usafiri wa kutembelea vivutio mbalimbali kabla ya kushiriki shindano hilo. Wakizungumza wakati wa kukabidhiwa gari hilo, wadhamini pamoja na waandaji wa shindano hilo wamesema warembo wamejipanga kufanya vizuri katika shindano la Dar Indian Ocean.
Dar Indian Ocean Contest for Miss Tanzania, is it? And tumefurahi kuwa sponsor kwenye transport, na hapo leo tutawapa magari, gari na driver as well.
Tunakumbuka historia inaonyesha kwamba warembo wengi wametoka Miss Dar Indian Ocean, nikimwongelea Nancy Sumari, Faraja Kotta, Wema Sepetu na Richard Zia. Kwa hiyo ni shindano ambalo linajulikana na lengo la hili ni kwamba Miss Dar Indian Ocean tumechukua warembo ambao wako ocean wote, ambao wako upande wa bahari wote. Kwa hiyo tunakutana pamoja, ambao tuna finali waliopatikana wanaenda kwenye Miss Kinondoni.
Kuitangaza nchi yangu, na kama nikifanikiwa kweli nitafunika yale yote mabaya ambayo yamepita kupitia urembo.
Baadhi ya warembo watakaofanya vizuri katika shindano hilo la Miss Dar Indian Ocean watashiriki katika shindano la Miss Kinondoni, na hivyo ndivyo ambavyo warembo hao walivyokabidhiwa usafiri wao kwa ajili ya kutembelea vivutio mbalimbali vya hapa nchini kabla ya kushiriki shindano hilo la Dar Indian Ocean. Na mtazamaji wa TBC, kabla sijafunga habari za michezo na burudani, leo hii TFF imeweza kutangaza kwamba timu ya Stand United ambayo inatambulika ni Stand United na sio Stand Kampuni kama ambavyo watu walivyokuwa wakifikiria. Na uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 26 ya mwezi uliopita ndio viongozi halali wa kuendelea kuiongoza klabu ya Stand United. Na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani. Kesho katika kipindi cha Jambo Tanzania saa 12:30 na saa 1:30 utapata habari moto moto za michezo na burudani. Elisha, mimi nimehitimisha habari za michezo.